Shalom, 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 popote ambako unanisikiliza na kunitazama kwenye klipu hii na kwenye channel yetu ya YouTube. Mimi majina yangu naitwa Pastor Philipo Joseph Msengi wa kanisa la GFC hapa Singida mjini. Niko hapa kwa lengo moja, nikukaribishe rasmi kwenye mkesha wa mwaka mpya kutoka 2023 kwenda 2024. Mkesha wetu unaitwa ni mkesha wa gharika. Kwa nini mkesha wa gharika? Kumbuka ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 kuanzia mstari wa 27 mpaka 30 hapo katikati, Biblia inazungumza wakati wana wa Israeli wamepita, wamefika bahari ya Shamu, Mungu aliamua kuwatetea kwamba kulikuwa na maadui ambao walikuwa wanawafukuza kutoka Misri, hawakuwaacha njiani mpaka walipofika mahali ambako hawawezi kuvuka. Kuna wakati mwingine ambao kuna vitu vinatokea wewe peke yako huwezi kuvifanya mpaka Mungu aingilie kati. Na wakati mwingine mambo yanapokuwa magumu unamhitaji Mungu zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo walivyofika wakati ambako hawawezi kwenda kushoto mlima na kulia mlima, mbele yao ni bahari ya Shamu, Mungu akaamua kujidhihirisha na akajitokeza. Kumbuka kuna adui ambaye anakufuata wakati wote. Kuna maadui wengine ambao umezaliwa nao, kuna maadui uliosoma nao, lakini kuna maadui hata wa mwaka jana, lakini kuna maadui pia wa jana ambao unao. Kwa hiyo nataka nikushirikishe jambo moja kuhusiana na mkesha ambao tumeuandaa tarehe 31. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kubwa sana. Kwa nini tumesema mkesha huu ni mkesha wa gharika? Ni mkesha wa gharika kwa sababu maadui zako wote, wote waliokutafuta, wote waliokufuata hautawaona tena. Kumbuka kati ya wale maadui kulikuwa na Mungu wa Farao na kulikuwa na Mungu wa Musa. Na wakati Mungu wa Musa ambaye ni Mungu wa Israeli, ambaye ni Mungu wetu sasa, alipofanya mambo makubwa kwa wana wa Israeli, Farao aliamini na alihisi kwamba na yeye pia ana nguvu kuliko Mungu wa Israeli. Kumbuka Mungu wa adui zako na Mungu wa Pastor Philipo. Kuna wakati ambao adui anataka kulinganisha kwamba wewe lazima kushinde, wewe lazima kuangamize, wewe lazima kupige. Lakini Mungu wa Pastor Philipo, Mungu wangu mimi ambaye namtumikia, Mungu wa GFC atakupigania na maadui zako hautawaona tena. Tarehe 31 usikose, na wala usije peke yako. Ukipata neema ya klipu hii, mwambie na mwenzako, mshirikishe na mwingine, amwambie na mwingine, awambie na wengine kwamba tarehe 31 kuna ibada kubwa ya kuvusha mwaka 2023 kwenda 24. Maadui zako wote waliokutesa miaka yote nitanyoosha mkono. Kumbuka ni ibada ya gharika, ibada ya gharika. Tutakuwa na ibada ambayo nitaamuru maadui zako wote wamezwe na usiwaone tena. Wapo wanakufuata, sio kwamba hamna. Wapo wanakufuata kila siku, wakati wote wapo, wakati wote, kila unachokifanya wanataka wajue, wanataka wakuharibie, lakini tuna ibada ya kumalizana nao. Mungu akubariki. Once again, Pastor Philip.